Natumai hujambo popote ulipo na karibu kwenye Jungu la Mwanaspoti, ikiwa ni makala ya Jumatatu, na hii leo tunaangazia mashindano na michezo ambayo imefanyika mwishoni mwa juma. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Mashindano ya uogeleaji ya bara Afrika yaling'oa nanga Jumatatu mchana katika kidimbwi cha uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Kenya inawakilishwa na waogeleaji 30 wakiongozwa na sogora Jason Dunford ambaye alishiriki michezo ya Olimpiki mjini London, Uingereza. Waogeleaji kutoka mataifa ya Afrika Kusini, Uganda, Tanzania, Malawi, Ushelisheli na vilevile Misri wako nchini kushiriki mashindano hayo ya juma moja.
I've been training, but maybe not as hard as I did before London. I think I'm feeling good in the water. I'm feeling fast. Obviously, swimming in Nairobi at altitude adds another dynamic because I train at sea level, so that might play a bit of a part. But I think I should be able to win some medals here.
Kitengo cha spoti kwenye runinga ya Citizen kilitajwa bora zaidi humu nchini kwenye tuzo za mchezo wa raga ambazo ziliandaliwa na kundi la mashabiki wa mchezo huo linalojiita Ministry of Rugby.
And the winner is Citizen Television.
Runinga ya Citizen ilipokea kura nyingi zaidi kutoka kwa mashabiki wa mchezo wa raga na pia washikadau na kubwaga runinga nyingine. KTN ilikuwa ya pili, runinga ya SuperSport ikawa ya tatu, huku NTV ikishikilia nafasi ya nne.
It's normally hung pale kwa corridor.
Mwanariadha Dominic Kipngetich na Agnes Chepkosgei ndio washindi wa mbio za mwaka huu za Mwea Classic Marathon ambazo ziliandaliwa mwishoni mwa juma katika shule ya upili ya wavulana ya Mwea. Zaidi ya wanariadha 2300 kutoka kote nchini na hata mataifa ya kigeni walishiriki mashindano hayo. Mashindano ya mwaka huu ya Mwea Classic Marathon yalikuwa yanaadhimisha miaka 4 tangu yaanzishwe, na kama kawaida yaliwavutia wakimbiaji na wakazi wengi kutoka eneo hilo na vilevile pembe zote hapa nchini. Yalikuwa yamegawanywa katika vitengo vitatu: kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Katika mbio za kilomita 42, Kipngetich, Josephat Kamzee na Rafael Mwaneki walisonga mbele na walikuwa wakibadilishana uongozi kwa muda. Hata hivyo, Kipngetich aliwazidi kasi katika kilomita za mwisho na kuibuka mshindi baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 13.5. Josephat Kamzee alimaliza wa pili huku Rafael Mwaneki kutoka Nyahururu akimaliza wa tatu.
Mbio yenyewe haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana kwa sababu kukaa kwa group for more than 15 kilometers not easy, sio rahisi.
Upande wa kinadada, Agnes Chepkosgei aliibuka mshindi akafuatwa na Rispa Lagat, naye Joyce Kirui akarithika na nafasi ya tatu.
Nimejua ndaweza, so ni kwenda kutia bidii kwa mazoezi, nione race yenye itakuwa tu hivi karibuni ndio ndaenda.
Katika mbio za kilomita 21, Hosea Nalel na Flomena Chepchirchir waliibuka washindi. Mbio hizo ziliwavutia kila aina ya wakimbiaji huku wengine wakionekana kuingiza mzaha kwenye mbio.
Nimeenda kabisa.
Na mbona hata jasho hujatoa?
Ni vile nimezeeka sana, nimekauka.
Mbona unatoa ulimi nje?
Sababu hakuna mate. Mateless. Oye.
Bali na kukuza vipawa vya wanariadha wanaoibukia, mashindano ya Mwea Classic Marathon pia hutumiwa kuhubiri maadili bora miongoni mwa vijana na vilevile kuinua kiwango cha elimu katika eneo hili. Geoffrey Wachira, mwanaspoti wa Citizen, Mwea. Na hatimaye klabu ya Gor Mahia ilipanda hadi nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya soka hapa nchini baada ya kuilaza Sony Sugar bao 1-0 katika uwanja wa City mwishoni mwa juma. Mahasimu wao wa jadi AFC Leopards bado wanaongoza ligi hiyo wakiwa na alama 45, alama 2 pekee mbele ya Gor Mahia. Na kwa taarifa hiyo kuhusu msimamo wa ligi kuu ya soka hapa nchini, sina la ziada kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Kwaheri.